Nilikuwa najikumbusha kama bado nakumbuka. Hapo sasa unapigiwa ka kelele fulani hivi unyama. Mwizi kuna kona ya pita yuko wapi? Kapita hapa. Leo nimeamka asubuhi, angalia sura ilivyo nivimba. Nimeamka asubuhi nawaza ujinga, kumbukumbu muhimu. Ila sijawahi kuwa mwizi mimi. Sawa jamani, mimi TX Dullah Ndaro, rais wa First Year, Chadi Talent, Obama, tumehama. Tumehama, tuko Lion Bet. Kwa kama unataka kubeti, kama unataka kutengeneza mkeka wako fulani hivi wa ushindi, na ukimaliza, yani timu zikimaliza tu ukishinda upewe hela yako faster. Sawa? Njoo Lion Bet. Utanishukuru baadaye. Huko mnapigwa, njoo Lion Bet. Sisi tuko Lion Bet sasa hivi. Wewe unasubiri nini? Tufate. Beti mkeka wako na Lion Bet. Utanishukuru baadaye. Naitwa Steve Mweusi Mwizi, nani Steve Mweusi Mwizi.
Allah. Allah.
Laki nne nani kajichanganya? Wakabadilisha nguo nikaitoa. Nimerequest muda mrefu, ulikuwa wapi? Mbona ulichelewa kufika?
Foleni, foleni.
Foleni. Na wapi naweza nikapata mwanamke saizi wa kupumzika naye mchana mweupe?
Zipo sehemu nyingi tu, wewe tutajie.
Wapi? Nipitishe Sinza basi nichukue demu tuondoke, sawa?
Sinza kumekucha.
Popote pale tuondoke. Kiangalia yule mjinga yule. Ona alikuwa anatembea kwa mguu jamani. Ukiwa huna hela. Tajiri, tajiri. Tajiri, tajiri. Asanteni jamani. Ngoja, ngoja ngoja. Oa. Si ungetuma message kwanza rafiki yangu. Mimi nikajua ni mtu kakosea kunitumia. Wewe ndio umenitumia hela bila kuniambia ndugu yangu. Sasa baby unakuwa Mimi sio tajiri bwana, hebu ngojeni kwanza, ngoja.
Allah. Allah.
Mbona kama bahati? Wewe ndio tulikuwa tunaongea kwenye wrong number jana?
Hapana.
Nani dada samani umesikia? Sasa unataka kwenda wapi? Eh? Jana nimekupigia simu tukawa tunaongelea upendo. Ndio nilikosea namba, nisamee. Umesikia kosa langu mimi nilikosea namba, lakini namba ziliwekwa na mitandao ili kuna wengine wanakuwa wamesahau. Hujui mtu kwa besi kiasi gani. Nilisahau samahani, naomba nani kumbuka basi.
Kaka, sio mimi nimekwambia. Ambacho unielewi kitu gani hapa?
Mimi sio chizi. Umeona ulivyopita? Nimesikia kabisa sauti, ndio maana wewe nafikiri ningekwambia tu hivi hivi nimesikia sauti.
Sasa kakaangu, wakati nimepita hapa mimi nimeongea. Haya, hiyo sauti umeisikia saa ngapi?
Nani dada, nisikilize. Bora kwanza unakuwa mkali. Umesikia wenzako yani watu wote unaona hawajaolewa wanawake ni kwa sababu ya jeuri. Watu kuoa huwa tunataka, lakini ni yani maneno yenu hayo ndio yanakuwa yanatufedhehesha. Nisamee ba, nimesikia tu sauti.
Kaka, ambacho unielewi kitu gani? Nimekwambia sio mimi. Tuheshimiane.
Umesikia? Ndio nataka nianze kuongea vya maana, nataka kuondoka kweli. Tusimpe shetani nafasi, penzi bado jipya hili. Unamfahamu Bakhresa? Bakhresa mimi namfahamu. Unajua Bakhresa alianza kuuza viatu. Imagine alikuwa anashona ndara zilizokatika. Mbona ucheki? Abicheke? Yaani yeye akawa anahangaika. Amehangaika, amehangaika. Na bora yeye, yani bora mimi. Yeye ndo alipitia maisha magumu. Imagine hata huu mnyama alikuwa hawezi kuvaa hii cheni original. Eh?
Umeona? Yaani ninachokifanya. Umeona? Yaani mimi nilichokuwa naomba, mimi nyumbani naishi pale pale. Mimi sishoni viatu. Sishoni viatu wala sizibi pancha za mabaskeli. Mimi na maduka ya nani haya, naendaga tu nafagia, wananipa hela naondoka. Mimi lazima awe mkweli. Ujue mtu ambaye ni mkweli lazima awe ni mwazi kwenye kila kitu. Sasa nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba tuende nyumbani hapa dakika moja.
Nikwambie kaka, nimekusikiliza hizo ngonjera zako hata sizielewi, naona kama unanichanganya. Mimi sio level zako, sawa?
Wewe unapiga teke bakuli la hela. We acha hivi. Acha kubembeleza. Bale sasa alikuwa hana hela na amepata hela. Nitapata. Mama demu ndo wepesi hivi. Imekubali ila mimi nikikataa.
Sasa mbona kama nimeona amekusukumiza, ilikuwa shida ni?
Umeona hapa alikuwa na testi kwamba kinirusha kitandani mimi ni mzito.
Sasa kitandani, haya namba iko wapi?
Namba ya nini Juma? Yaani unavyoambiwa mimi nakwambia kakubali, elewa Juma. We masikio huna.
Yaani
Yaani kakubali, mimi ndo nimekataa. Alikuwa ananitaka nikamwambia ba.
kwenye maongezi yako yote sijaona hata sehemu mtu anatoa simu. Kwanza mwanamke unaenda unamuelezaje shida zako, ujala sijui namuhusu. Nenda kafesi kwenye mapenzi, unaanza kumwambia siku ujala.
Nani Juma? Juma tutakorofishana Juma. Wewe ni mimi.
Yule kakataa.
Na kwa wewe umeamini hujaamini?
Kakataa bwana, mwanamke aliyekubali hawezi kuondoka kwa dharau.
Kaka, Juma naona wewe hunijui sasa, naona natumia maneno hutaki kunielewa.
Steven usinikunje.
Eh?
Kupasua makofi.
Umpige nani?
Steven, kuna siku nyingi sijapiga mtu.
Eh?
Niachilie siku.
Kumbe wewe ni mgomvi, mimi sio rafiki yako. Wewe sio mgomvi. Mjinga wewe.
Allah! Allah!
Yaani huyo mama alikuwa na watoto 17. Sasa baba yake akaja kushtaki kwa yule mwanaume kwamba naomba mpumzishe mwanangu. Haiwezekani iwe hivyo. Wakaingia, yaani walivyoingia tu mahakamani, kesi ilikuwa nyepesi hiyo. Inaonekana amezungumza akamwambia, kwa hiyo nataka nifanyeje? Yule baba akamtia ndani mpaka mama sasa hivi hajaongeza watoto. Yaani ninachokiwaza anasema hata nikikupeleka kwa sababu choo chao kilikuwa kikubwa. Choo huo unaambiwa. Zuengu.
Hivi unamdanganya nani?
Allah. Nani anakudanganya pia? Tena wale watoto wanne walikuwa ni mmoja, watatu ndo walikuwa na sari, huyo mmoja ndo alilisi akataka kuoa kama baba yake. Ana nani umefikiri? Unasema nikudanganye kidogo na nikudanganye hivi hivi. Na kudanganya. Sisemi basi. Naangalia sikwambii tena story ya kweli.